Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza simulizi nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani, na hii ni sehemu ya 10. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Robbyson Simulizi Tanzania. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0755090082 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622158462. Sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Juma akiwa pamoja na Ashura huku akiendelea kula raha tu ya maisha. Je, nini kiliendelea? Ungana nami kusikiliza nini kilijili. Ila pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Hii ni Chumba cha Jirani sehemu ya 10. Juma alikuwa akizidi kujifaidia utamu wa shemeji yake Ashura, huku kelele tu ndo zilikuwa zikisikika katika chumba kile ambacho alikuwepo. Ashura alikuwa akizidi kulalamika, lakini Juma alikuwa ndo kwanza yupo busy akiendelea na shughuli yake na asiweze kumsikiliza kile ambacho alikuwa asemacho. Upande wa gesti ya Mlimani City, Baba Shabani alikuwepo yeye na Aisha. Inatosha jamani, Baba Shabani, mimi nimechoka, siwezi tena, alikuwa akilalamika Aisha, huku akiwa amechoka kabisa hajiwezi. Nipe ya mwisho basi, Baba Shabani alimwambia Aisha. Jamani, wewe utosheki? Alafu ujue mke wako tumemsikia akiongea huko nje, hatujui kama kaondoka au vipi. Wewe fanya mpango tutoke hapa, alikuwa akilalamika Aisha. Achana nao, we nipe tu ya mwisho basi. We si unaona msumari ulivyo na hasira, alikuwa akizidi kulalamika Baba Shabani. Dhili kabisa alikuwa kapagawa na penzi la Aisha. Okay sawa, aliongea Aisha huku akizidi kuweka staili nyingine, huku Baba Shabani azidi kupagawa kwa staili zake. Baba Shabani hakutaka kulemba, akachukua mafuta na kuanza kuupakapaka mpalange wa Aisha, mafuta laini ya masaji, huku kelele za Aisha ndo zilikuwa zikizidi kusikika. Mama Shabani na Mama Idaya walikuwa wapo chumba cha jirani kabisa na chumba alichokuwepo Baba Shabani na Aisha. Walikuwa wakimsubiria Juma aje awape utamu. Na Juma alikuwa ndo kwanza yupo na shemeji yake Ashura nyumbani wakila raha, huku mke wa Juma naye akiwa katoka ndani ya gesti ile ile waliomo wengine, akiwa kashamaliza mechi na Kibosile mume wa Ashura aliye na Juma ndani kwa Hajla mke wa Juma. Hajla mke wa Juma yupo gesti akimsubiria kijana mtanashati mwenye misuli mizuri na mwili mzuri wa kuvutia kwa ajili ya kumfikisha kileleni baada ya kushindwa kufikishwa kilele cha mlima na Kibosile yule mume wa Ashura. Baba Shabani akiwa anasikiliza utamu wa mpalange wa Aisha, walishtuka mlango ukiwa unagongwa. Mlango ulizidi kugongwa. Atakuwa nani huyo tena? Alisema Baba Shabani huku utamu wote ukikatika. Mi sijui, nenda kwanza kaangalie, aliongea Aisha huku akijilaza kitandani. Atakuwa nani sasa? Alisema Baba Shabani huku akimtazama Aisha aliyetoa ishara ya kutokujua kwa mabega. Baba Shabani akawahi bukta lake na nguo zake zote akavaa, kwani alishahisi vibaya, kwani alisikia sauti ya mke wake akiongea. Na mlango ulizidi kugongwa. Baba Shabani alijikaza kisha akakinyonga kitasa cha mlango kufungua akiwa anatetemeka kwa uoga. Habari yako kaka, mhudumu alimsalimia. Alishusha pumzi Baba Shabani baada ya kugundua kumbe alikuwa ni mhudumu wa ile gesti. Oh, karibu, nikusaidie nini? Alisema Baba Shabani akimwambia mhudumu yule. Nikusaidie wewe, maana ulilipia chumba masaa 4 na sasa yameisha na zaidi, aliongea mhudumu wa gesti ile. Oh, sawa, hamna shida. Basi nakuja kulipa masaa mengine niliyoyatumia. Sihitaji usumbufu tena. Wakati natoka nitakuja kulipa, tumeelewana?
Aliongea kwa hasira Baba Shabani kisha kabamiza mlango wake. Upande wa Mama Shabani na Mama Idaya, hivi huyu Juma ana nini lakini? Mbona hapokei simu yangu? Alisema Mama Shabani akiwa ameketi kitandani. Ngoja nimpigie mimi, alisema Mama Idaya huku akinyanyua simu yake na kumpigia Juma. Simu iliita bila kupokelewa. Akarudia tena, ila safari hii Juma alipokea simu hiyo huku akijiandaa kwa kutupia nguo zingine baada ya kuoga. Hello Juma, mbona unatuweka hapa gesti kama urembo zaidi ya lisaa jamani? Aliongea Mama Idaya. No jamani, nilijikuta nimepitiwa na usingizi kidogo, ila ndo nipo njiani nakuja, aliongea Juma. Jamani, wahi basi hapa tulipo yani tuna checheto na hatari, miwasho kama yote, alidakia Mama Shabani kisha wakakata simu. Juma alikuwa akashamaliza tayari na shemeji yake Ashura, ambapo alielekea moja kwa moja mpaka kwa mzee Vumbi la Kongo, ambapo alichukua dawa ile na moja kwa moja akakamata pikipiki na kuelekea maeneo ya gesti ya Mlimani City. Upande wa shemeji yake Juma, rafiki wa Hajla aliyeitwa Ashura, baada ya kutoka kupiga show ya maana na shemeji yake Juma, alielekea moja kwa moja mpaka kwake, ambapo alipitiliza bafuni kuoga kisha kwenda kujipumzikia akijihisi uchovu sana. Ndani ya gesti, chumba alichokuwepo Baba Shabani na Aisha walishakwisha kutosheka kutokana na show nzito walioweza kuicheza bila mpinzani. Baba Shabani alikuwa akijisifu kwa kuipoteza pesa yake kiuhalali kwa kumpa 200,000 za fedha Catherine za Kitanzania Aisha, na wote walikuwa wamechoka kwa kitendo walichoweza kukifanya. Juma hakuchukua dakika nyingi, alikuwa nje ya gesti ya Mlimani City. Oya, shingapi? Alimuuliza dereva pikipiki aliyekuja naye. 3,000 tu kaka, alijibu dereva yule. Bahati nzuri chenchi ninayo kabisa. Alimpa shilingi 3,000 na kisha kuondoka zake. Oya mdada, mambo vipi? Alimsalimia mwanadada aliyekuwepo mapokezi pale. Poa mkaka mzuri, nikusaidie nini? Aliuliza mwanadada mapokezi. Ah, usijali, nina mwenyeji wangu tayari, ondoa shaka, alijibu Juma kwa akitoa tabasamu pana, tabasamu lililompendeza sana mwanadada yule. Sawa kaka, labda chukua namba ngapi kwa ofa ya kinywaji tafadhali? Aliuliza mwanadada yule. Oh, asante, chumba namba 38, alijibu Juma. Oh, sawa. Alafu kile chumba si kuna wadada wawili wamechukua hicho chumba? Je, ni wageni wako wote? Aliuliza mwanadada yule. Oh, ah, alibabaika kujibu Juma, kwani aliona alishajichanganya kwa yule mrembo. Eh, ndiyo ni wageni wangu wote. Vipi, kuna ubaya? Aliuliza Juma. Hapana, hakuna ubaya, ila kuna kitu tu nimekuuliza, alisema mwanadada yule wa mapokezi. Ondoa shaka, unaweza uliza chochote, alijibu Juma. Asante sana. Swali langu, huogopi kutembea na wake za watu? Samani lakini kama nitakuwa nimekukwaza kwa swali langu, aliweza kuuliza mwanadada yule. Ah, swali zuri, usijali kabisa, alijibu Juma. Swali lako ni gumu kukujibu, ila asante kwa ofa ya kinywaji, kwa heri, alisema Juma huku akianza kuzipanda ngazi za gesti hiyo za ghorofa moja. Kaka samani, mwanadada yule alimuita Juma huku akitoa kiboksi kidogo. Ndiyo nakusikiliza, aliongea Juma akiwa karudi kusikiliza mwanadada yule. Chukua hizi tafadhali, alisema mwanadada yule akimpatia Juma kiboksi cha kinga ya kondomu. Oh, asante sana kwa kunijali kwa hilo, alisema Juma huku akianza kuondoka tena. Huyu mwanamke ni mshenzi sana. Sasa ananipa kondomu za kazi gani mimi? Mshenzi huyu, aliongea Juma huku akizitupa zile kondomu kule kule. Juma alipitiliza moja kwa moja mpaka chumba namba 38, chumba ambacho alikuwepo Mama Idaya na Mama Shabani. Oh, wow, alisema Mama Shabani huku akimrukia Juma kwa nguvu na kumkisi mabusu moto moto. Jamani, mbona umechelewa hivyo? Alisema Mama Idaya aliyekuwa amekaa tu kitandani. Hapana, mbona sijachelewa sana, kwani kuna kitu kimeharibika? Alisema Juma. Hamna hata, alijibu Mama Idaya huku naye akinyanyuka na kumfuata Juma. Mara ghafla simu yake ikaita. We kumbe ukuzima simu, aliongea Mama Shabani. Oh, nilisahau eti, alijibu Mama Idaya huku akiangalia simu yake. Alisita kupokea.
Vipi, mbona upokee hiyo simu? Aliuliza Juma. Ni mume wangu ndiye anayepiga, alisema Mama Hidaya huku simu ikikatika baada ya kuita kwa muda mrefu. Haikuchukua dakika moja simu ikaita tena. Kapiga tena, sasa mimi nitamdanganya nini mume wangu? Alisema Mama Hidaya. Hakuna cha kudanganya, fungua mlango. Ghafla hakuna aliyeamini. Sauti ya Baba Hidaya ilisikika ikisema mlangoni kwa gesti ile. Mungu wangu! Mama Hidaya hakuamini, alipiga kelele kwa hofu kubwa huku akianguka na kuzimia. Da, sasa tunafanyaje? Alisema mama wa Shabani huku akiwa amechanganyikiwa. Mimi ndo sijui kabisa. Amejuaje kama mi nipo hapa? Mbona ni muda mrefu sana toka tumetoka nyumbani? Kwani hawakujua mpaka mimi nikaingia ndani? Alijiuliza Juma. Masaa 4 kabla ya tukio lile gesti, Baba Hidaya alifika nyumbani akumkuta Mama Hidaya, na kwa msaada wa watoto wadogo pale mtaani walimjuza Baba Hidaya kuwa waliondoka pamoja na Mama Shabani. Baada ya kujua lile, Baba Hidaya aliingiwa na wasiwasi, kwani mke wake hakuwa na tabia ya kutoka bila kuaga kwa mume wake. Lazima kuna kitu na ndio maana wametoka na Mama Shabani bila hata ya kuaga. Aliuliza Baba Hidaya huku akiumizwa kichwa ni wapi watakuwa wameenda. Lakini alipofika kijiweni alijaribu kuulizia na ndipo alipopata taarifa za dereva aliyowapeleka mahali walipoenda. Bahati ikawa nzuri kwa Baba Hidaya. Alimpata dereva yule aliyewapa mwongozo wote mpaka walipoelekea, na kisha wakajikusanya vijana wengi wa bodaboda, ambapo walifika moja kwa moja mpaka gesti ile, na kwa mwongozo wa mwanadada yule wa mapokezi walifanikiwa kujua chumba walichofikia. Na hesabu mpaka 3, mlango huu nitauvunja, aliongea Baba Hidaya huku kelele zikizidi eneo lile. Baba Shabani na Aisha walishtushwa na kelele ile, hali iliyowafanya wote kutoka ndani, na haikuwa kwake tu. Alikadhalika Hajira mke wa Juma naye alitoka ndani huku akiwa na kijana Ben Alpha, kijana mwenye mvuto wa mwili mzuri na mkubwa. Wakatoka huku mlangoni aliyekuwemo Juma na Mama Shabani pamoja na Mama Hidaya ukavunjwa. Macho kwa macho, Baba Hidaya akakutanisha macho yake na mke wake Mama Shabani. Haikuwa wao tu, pia Juma alimshuhudia mke wake akiwa ameshikwa kiuno na mwanaume mwingine, kijana anayemfahamu sana Ben Alpha. Baba Hidaya aliingia ndani moja kwa moja na kumkuta mke wake akiwa chini kazimia. Dereva bodaboda wengi walikuwa wanamfahamu sana Juma, hivyo walikosa cha kumfanya, wakakaa kimya, huku wengine rafiki zake Juma wakimtolosha Juma mikononi mwa Baba Hidaya na marafiki zake. Mama Shabani alimtazama vibaya mume wake, alikuwa amesimama kifua wazi na Aisha jirani yake wa siku nyingi sana. Hajira alikuwa amechanganyikiwa kwa kugundua kwa mume wake amemuona na pia amefumaniwa na wake za watu wawili. Juma alifanikiwa kutoroshwa na marafiki zake katika tukio lile, huku hasira zikimkaba kwa kugundua kumbe mke wake pia alikuwepo gesti pale akimsaliti na rafiki yake Ben Alpha. Naam, na huu ndo mwisho wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Chumba cha Jirani. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania, na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 158 462. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Tukutane tena kwenye simulizi zingine hapa hapa Simulizi Arena.